Nampongeza sana Mwanamasumbwi Twaha Kiduku ambaye tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu huko Morogoro alimtwanga Lago Kiziria wa Georgia. Nimpongeze pia mwana masumbwi Hassan Mwakinyo ambaye tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 alimtwanga Kuvesa Katembo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunao pia wapiganaji wetu maarufu ambao wanajiandaa kwenye mashindano wanafanya vizuri, akiwemo mpiganaji Mfaume Mfaume, Ibra Class, Dullah Mbabe, Kidunda na Mandonga. Hawa wanaendelea kufanya vizuri zaidi, wanaendelea kuipaisha taifa letu kwenye mchezo huu wa masumbwi. Lakini tunao kwa upande wa ngumi za wanawake, nampongeza sana mwanadada shupavu Fatuma Yazidu ambaye tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu alimshinda kwa alama nyingi Consolata Musanga kutoka Kenya. Pia tunaona namna wanawake wanavyojitokeza kucheza mchezo huu wa ndondi, wakiwemo Stumai Muki, Zulfa Macho, Nasra, Mariana Msabila na wengineo katika eneo hili, bila kumsahau mdhamini wa michezo ya ndondi kwa wanawake Mheshimiwa Mwakagenda mbunge. Hakika Mheshimiwa Mwakagenda mbunge ametupa heshima bunge letu kwa kuwa mdhamini wa ndondi ya wanawake Tanzania. Mheshimiwa Spika, nirudie tena. Hakika Mheshimiwa Mwakagenda mbunge ametupa heshima waheshimiwa wabunge na bunge letu tukufu kwa kuwa mdhamini wa mashindano haya ya ndondi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitashukuru sana kamisheni ya ngumi za kulipwa na wadau wengine kwa jitihada zao zinazowezesha kurejesha umaarufu wa mchezo wa ngumi hapa nchini. Vile vile navipongeza sana vyombo vya habari hususana TV kupitia kipindi cha Vitasa kwa kuwa vinara katika kuonesha, kutangaza na hivyo kuleta msisimko katika mchezo huu wa ngumi ambao sasa unachukua nafasi kubwa barani Afrika. Katika siku za hivi karibuni ulikuwa umeanza kupoteza umaarufu wake hapa nchini.